Mie tena nitapumzika, lakini usisonge mbali, nikirejea moja kwa moja katika makala yetu hii leo, makala Afya Bora, ambapo tutakuwa tunaongelea mengi tu zaidi kuhusiana na ugonjwa wa kisukari kwa watoto. Karibu tena. Ishara kuwa zimewadia sana wakati wa wewe kujua kinachokusibu kiafya. Hivyo basi, kwenye makala yetu ya Afya Bora hii leo tunaangazia ugonjwa wa kisukari kwa watoto. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako akiwa naye daktari.
Matumaini yangu kwamba umeshinda vyema. Hujambo na karibu kwenye kitengo chetu cha afya. Na wiki hii kwenye kitengo cha afya tunaendelea kujulishana mengi kuhusiana na ugonjwa wa diabetes kwa watoto, na tunaye daktari ambaye anaenda kutufahamisha mengi zaidi ambayo tunahitaji kujua kuhusiana na ugonjwa huu kwa watoto. Daktari, karibu sana.
Asante sana Claire.
Naam. Na pengine tu utajifahamisha kwa yule mtazamaji ambaye ndio anakuona kwa mara ya kwanza.
Kwa jina ni Dr. Felix Msimbi, mimi ni daktari wa watoto kutoka hospitali ya Aga Khan Hospital Kisumu.
Naam. Naam, karibu sana kwenye kitengo chetu cha afya. Natumai siku yako imekuendea vyema, na hii leo kwenye kitengo cha afya tunazungumzia ugonjwa wa kisukari kwa watoto, na tunaye daktari ambaye atatueleza mengi kuhusiana na ugonjwa huu. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Tumekutana tena ili tukaweze kuelimisha wananchi kuhusiana na afya, na pengine tu unaweza tuelezea huu ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa upi?
So, asante sana kwa nafasi hii tuweze kuongelea mambo ya ugonjwa wa kisukari.
Naam.
Ugonjwa wa kisukari ni hali ya afya ambayo kiwango cha sukari kwa mwili kiko juu kushinda ile ambayo inatarajiwa. Hivyo ndivyo tunaweza sema ugonjwa wa sukari unaweza kutajwa kwamba kiwango cha sukari katika damu kiko hali juu ya kupindukia. Yes.
Na pengine tu daktari, unaweza tuelezea pengine huu ugonjwa wa kisukari unasababishwa na nini?
Okay. Ugonjwa wa kisukari uko aina mbili kwanza. Traditionally imeitwa type 1 diabetes na type 2 diabetes. Ugonjwa wa type 1 diabetes unatokana na kiungo ambacho kinaitwa pancreas.
Naam.
Pancreas ni kiungo ambacho kiko katika sehemu ya tumbo na kazi yake ni kutoa homoni ambayo inaitwa insulin. Now, insulin kazi yake ni kuingiza sukari katika cells za mwili ili iweze kutumika. So inapofika wakati kwamba hii pancreas haiwezi kutengeneza insulin ya kutosha, basi inamaanisha iwapo utakula utakuwa na sukari nyingi katika damu, lakini hiyo sukari haiwezi kuingia katika seli zako ili ikafanye kazi huko.
Naam.
So sababisho la type 1 diabetes ni usumbufu katika pancreas ama ugonjwa wa pancreas ambayo inafika wakati haiwezi kutoa insulin ya kutosha ili iweze kuingiza hiyo sukari katika mwili.
Naam.
Type 2 diabetes nayo tatizo lake ni kwamba uko na insulin ya kutosha, lakini insulin hii haifanyi kazi vizuri, kwamba mahali ambapo inafaa iende ili ifungue mlango wa sukari kuingia haifungui vizuri huo mlango. So bado unajikuta kwamba umekula chakula lakini sukari iko nyingi katika damu yako. Yes.
Na pengine tu ni kiwango kipi cha sukari ambacho mwanadamu anafaa kuwa nao kwenye mwili ndio tuseme kwamba iko kiwango ambacho kinahitajika?
So kiwango cha sukari kinategemea na wakati ambapo unaangalia unapima. Ukiamka asubuhi ama ikiwa hujala kwa zaidi ya masaa 8, kiwango ya sukari haifai kupita 7. Inaitwa 7 millimoles per liter. Ikiwa kwamba itapimwa wakati wowote ule ambapo labda ushakula ama haujakuwa ukifast, kiwango cha sukari hakifai kupita 11, 11.1 millimoles per liter.
Naam.
So inasemekana kwamba uko na ugonjwa wa sukari ikiwa Ukipimwa kiwango cha sukari katika damu yako asubuhi kinapatikana kwamba kiko zaidi ya 7 ama kwa masaa mengine iko zaidi ya 11.
Na tunapoongelea ugonjwa wa kisukari kwa watoto, ni type gani ya diabetes ambayo inaathiri sana watoto?
Yes. So diabetes type 1 ndio inapatikana sana kwa watoto.
Naam.
Na diabetes type 2 kwa mara mingi inapatikana kwa watu wazima. Nikisema watoto namaanisha kuanzia kuzaliwa hadi kufikia miaka 25.
Naam.
Unapata watu wengi sana wakiwa na shida ya ugonjwa wa kisukari, basi itakuwa ni diabetes type 1. Ndio.
Na pengine tu daktari, unaweza tuelezea, unaweza jua aje mtoto ameathirika na huu ugonjwa wa kisukari? Na pengine tu tuseme inaathiri mtoto anapozaliwa ama anaweza kupata hapo katikati ya akikua, na unaweza jua aje ikiwa huyo mtoto ana ugonjwa huo wa kisukari?
So mtoto anaweza kuzaliwa akiwa na tatizo la sukari kuwa juu.
Naam.
Inaitwa neonatal hyperglycemia. Lakini neonatal hyperglycemia sio ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari unaweza kuanza baadaye outside the neonatal period. Na kuna dalili ambazo zikionekana zinaonyesha kwamba mtu anaweza kuwa na ugonjwa wa kisukari. Number one, ugonjwa wa kisukari mtoto anaweza kuwa, kama ni mtoto ambaye anaweza kuzungumza na kujieleza, utaona kwamba ako na kiu kupita kiasi. Anataka kunywa maji kila wakati. Na kwa sababu ya kile kiu na kunywa maji kwa sana pia, utapata mtoto anakojoa mara nyingi sana pia. Na kama ni mtoto ambaye alikuwa ameacha kukojoa kwa kitanda, utajipata kwamba usiku anaamka, anaanza anakojoa kwa kitanda, ama anaenda choo mara nyingi sana usiku.
Tena anaamka akienda choo.
Unaweza kupata pia mtoto anakula lakini kilo zake hazipandi. Anaweza kuwa na hamu ya kukula sana kupindukia kiasi cha kawaida, lakini kilo hazipandi.
Lakini bado tu hazipandi.
In fact anashukisha, anakata kilo. Mara nyingine pia unaweza pata sana sana kwa watoto ambao ni wasichana wanapata infections kutokana na inaitwa vaginal candidiasis. Na hii inatokana kwa sababu ule mkojo ambao unatoka kwa mtoto uko na sukari nyingi, na hii sukari inakuwa kama ni chakula ambacho kinawezesha hii fungus kumea na kuleta infection katika njia ya mkojo wa mtoto.
Naam.
Yes.
Pengine daktari, kuna kitu umesema pale, unaona mtoto kama alikuwa ameacha kukojoa kwa kitanda, anarejelea, ama mtoto anakojoa kitandani.
Yes.
Pengine kuna wale watoto ambao hukojoa kitandani. Pengine inaweza kakuwa dalili ama hiyo pia ni hali ingine tu haiwezi mzazi asiweze kukuwa na shaka ya kwamba mtoto wake pengine ako na ugonjwa.
Swali nzuri sana. Sio kila mtoto ambaye anakojoa kitandani ako na shida ya ugonjwa wa kisukari.
Naam.
Lakini ikiwa mtoto alikuwa ameacha kukojoa kitandani, alafu kwa ghafla anaanza kukojoa tena kitandani, ni vizuri kuangalia kama anaweza kuwa na shida ya ugonjwa wa kisukari. Ingawa pia kuna matatizo mengine ambayo pia yanaweza kuwa yanasababisha huko kukojoa kwa kitanda. Ndio.
Na pengine tu daktari, unaweza tuelezea ni nini haswa ni chanzo cha watoto kupatwa na ugonjwa huu wa diabetes? Kwa sababu kuna wale ambao wanajua ugonjwa huu wa diabetes unawashika watu wakubwa. Ukiona mtoto ako na ugonjwa wa kisukari unashangaa ni vipi mtoto mdogo kama huyu, mtoto wa miaka 5, 2 alipatikanaje na ugonjwa huo? Pengine tu ni nini haswa huchangia watoto kupatwa na ugonjwa huo?
Wanasayansi wamejaribu kutafuta hilo jibu. Kwa sasa hatuna jibu mwafaka, lakini nitajaribu kueleza kwamba diabetes type 1 inatokana na hali ya kinga ya mwili kuanza kudhuru pancreas ambayo nimeongelea hapo mwanzo, kwamba unapata kuna antibodies ambazo zinatengenezwa, na hizi antibodies zinafaa zikuwe zinalinda mwili kulingana na maambukizi, lakini kwa sababu nyingine ama moja ama nyingine, hizo antibodies zinaenda zinaanza kudhuru ile pancreas, Na zinaharibu seli zake zote ambazo huwa zinatoa insulin.
Naam.
So inafika kiwango kwamba hiyo pancreas haiwezi kutengeneza homoni ya insulin ya kutosha.
Naam.
Na kwa hivyo kama insulin haitoshi, sukari haiwezi toka kwa damu na kuingia katika seli zake. Diabetes type 1 inapatikana hivyo. Watu wamejaribu kujiuliza nini kinafanya kwamba mwili unaamua kutengeneza hizi autoantibodies ambazo zina haribu pancreas. Kuna mapendekezo kwamba inaweza kuwa labda sababu ya mtu kuwa na maambukizi ya virusi. Saa zingine kama kuna genetic ama family line, genetic predisposition, kwamba kuna watu katika familia yako wanaweza kuwa na ugonjwa wa sukari. Mwanzo inaanza na hiyo kwamba uko na genetically predisposed kupata ugonjwa wa sukari. Na nitakupea mfano. Ikiwa mtoto amezaliwa na mama ambaye ako na ugonjwa wa sukari, karibu 3% anaweza akapata shida ya ugonjwa wa kisukari huyo mtoto. Kama ni baba, kuna risk ya karibu 4 hadi 8 kwamba mtoto wake anaweza akapata ugonjwa wa sukari. Ikiwa ni wazazi wote wako na ugonjwa wa kisukari, mtoto wao ambaye anazaliwa kuna uwezekano wa hadi 30% kwamba anaweza kupata ugonjwa wa kisukari. So unapoanza kwamba kuna hiyo genetic predisposition, alafu uongeze haya mambo mengine ambayo tunafikiria kwamba mtu anaweza pata maambukizi kulingana na virusi, basi hayo yakija pamoja yanaweza kusababisha kwamba ile pancreas itaharibika na mtu atapata diabetes type 1.
Naam.
Ndio.
Daktari. Na mtazamaji, natumai mmejifunza mengi zaidi kuhusiana na namna tunaweza tukalinda watoto ambao wako na huu ugonjwa wa diabetes. Nimekuwa wako Claire Nyako, tupatane tena wiki ijayo sana wakati kama huu ili tukaweze kufahamishana mengi kuhusiana na afya yako.